Kutana na mzee King Kibadeni Mputa katika utiliwaji wa saini ya NMB dhidi ya TFF ambao wameingia mkataba na wa kudhamini ligi kuu soka Tanzania bara ambayo sasa hivi inaitwa NMB Tanzania Premier League. Heshima yako.
Nashukuru bwana. Kwanza nimefarijika kwa kuniona na kutaka labda niseme mawili matatu katika utakayoniuliza.
Ndio, umefanikiwa sasa kushuhudia utiliwaji wa saini wa udhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara. Labda unajisikiaje na nini ambacho unaweza kuzungumza?
Mimi najisikia vizuri. Furaha. Kwanza naona faraja kwangu TFF kuniona na kunitaka kuja kushuhudia haya mambo yanayofanyika hapa sasa hivi. Lakini nachotaka kusema ni kwamba mpira unajua unahitaji sana pesa. Sasa kama watu wa pesa wanajitokeza kutaka kusaidia mpira, basi tuna imani kwamba timu zetu au vijana wetu wanaweza wakafanya kazi ipasavyo. Sasa kubwa ni kwa vijana ambao ndio wanaocheza mpira, wajitume kadri ya uwezo wao ili mradi kuhakikisha kwamba hizi pesa zinafikia kwenye mikono yao kwa kupata ushindi katika mashindano ambayo watakaocheza hao ya ligi. Sasa nyuma nakumbuka miaka ile ya 70 kulikuwa hakuna wadhamini. Mnacheza mpira wala hamna mishahara, hamna kitu chochote, mkimaliza mnaondoka. Lakini sasa hivi hela ziko mbele. Sasa ni swala tu la wao kujipanga sawa sawa, kujituma na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri waweze kupata ushindi.
Ndio, ligi yetu inatajwa ni kama ligi ya 8 barani Afrika kwa ubora, lakini ukilinganisha sasa hivi tumeanza kupata udhamini, manake tulipata wa Azam kwa maana bilioni, na hapa leo imeingia mabilioni mengine tena. Unaiona wapi ligi yetu kwa miaka michache ijayo?
Inaenda vizuri, na tunachosema mpira unahitaji pesa. Sasa kama pesa, watu nao wanaojitokeza ni watu wa pesa, benki inatunza pesa. Kwa hiyo pesa mida mzipo, swala kubwa ni kwa vijana ambao ndio wanaocheza waweze kujituma iwezavyo, ili mradi kuhakikisha wanapata nafasi wao pia kucheza, ama sivyo tutatafuta hizo pesa, watakuja kuchukua wageni wakaondoka nazo.
Ndio, babu, tunaona umevaa koti, umevaa suti na ni uamini kanzu, lakini ndani una Simba Sports.
Sasa tunajua mimi ni Simba bwana. Sasa siwezi kuiacha. Simba ni damu yangu.
Ndio.
Niliipatia tabu sana Simba.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuitupa, labda wao nitupe mimi.
Timu yako ukiitizama kwa sasa hivi ambayo umeisajili na vijana wengi wapya, ulivyotizama kwenye dabi na michezo mingine ambayo ya awali, unakionaje kikosi chako?
Kikosi kizuri, ingawa watu unajua watu wanapenda sana matokeo. Na katika hii michezo miwili mitatu Simba wamecheza, hakuwa na matokeo mazuri, ile ya Kongo kufungwa, nyingine hii kufungwa, nafikiri na Yanga. Kwa hiyo tusiwe na haraka. Tulitoa wachezaji, nafikiri Simba walitoa wachezaji wazuri tu wawili, lakini kama unavyosema mpira ni biashara, wale wameingia kwenye biashara, wamewauza, wamepata pesa. Sasa hizo pesa ndio zitakayojenga Simba nyingine sasa hivi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwamba tunaweza tukapoteza kile ule mwelekeo ambao tuliuanza. Mimi na imani kwamba kadri siku zinavyokwenda, wakicheza wakishirikiana pamoja, timu itakuwa nzuri tu.
Kiuhalisia ushindani wa ligi kuu upo kwenye Simba na Yanga, Azam kwa mbali. Unaona Simba na Yanga msimu huu, Yanga anaweza kumpola ubingwa Simba kwa namna ambavyo wamesajili na kikosi kilivyo?
Hapana, siwezi kusema kwamba wanaweza, lakini kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini nachotaka kusema kwamba Simba walianza wao kuwa vizuri zaidi, kujiweka sasa karibu miaka 4 sasa hivi. Kwa hiyo Yanga wanatafuta nafasi nao kuja kuchukua hiyo. Sasa kama Simba watazembea, wanaweza Yanga wakasogea tena juu pale. Maana tunazozungumza ni Simba na Yanga. Lakini mimi nina imani tu kwamba haya matokeo ya mechi mbili tatu zilizocheza yametokea. Sasa nafikiri wameamka kidogo, wanaweza wakajipanga vizuri, watahakikisha kwamba hawatapoteza tena ubingwa, watauchukua ubingwa Simba.
Ndio. Kuna rekodi ambayo umewekaga wewe, lakini watu wanasema hujatoa baraka kwa maana ya vizazi ambavyo vinakuja kuhakikisha kwamba wanaifikia au wanaivunja rekodi yako ya kufunga goli 3 katika dabi. Unadhani ni kwa nini ambayo haijatokea labda mtu kufunga magoli 3 katika dabi? Unadhani ni uwezo mdogo ama ni nini, King Kibadeni?
Kwanza ni ugumu kwanza ya mechi yenyewe, ukihakikisha kwamba ile mechi inakuwa pengine wiki nzima, kama ukiwa mchezaji unakuwa hauko sawa sawa, utakuwa na wasiwasi mtachezaje yule mpira mechi ile, mechi hiyo ambayo inakuja. Lakini kufikia kwenye hatua niliyofikia mimi nilikuwa na malengo. Nilikuwa na malengo kwa sababu Yanga wakati ule tunataka kucheza mechi na Simba na Yanga. Yanga walikuwa na mechi moja kabla ya mechi ile.
Na tulikwenda kuwatizama wakati wakicheza uwanja wa Taifa pale, na matokeo yake walishinda, lakini sasa wao furaha yao wakaanza kutuzomea sana Simba wakati sisi tunarudi kambini kwetu. Sasa tulichokifanya tukasema basi wache na sisi tukajitume hizi siku tatu, mechi itakayokuja tuhakikishe kwamba tunawatoa Yanga, na kweli tuliweza kuwatoa, na mimi nilipambana kweli kweli nikaweza kufunga goli tatu tena. Na nachoomba Simba bado wakumbuke nguvu zangu nilizozifanya kwenye mechi ile. Kama kuna zawadi basi wananipa kwa mpaka mtu atakapovunja rekodi, ama sivyo itakuwa haina faida.
Kwa hiyo maanake wakikupa inawezekana mtu akaanza kufunga sasa, ndio, kwa sababu utakuwa umelizia.
Inawezekana mtu akae, lakini sasa kama hakuna zawadi wanaona jambo la kawaida tu.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia, labda unaweza kuambia kisa inaendeleaje, watu wanataka wafahamu kisa ina
No, kisa ipo Kibadeni International Soccer Academy, niko Chanika hivi natokea huko. Na vijana wengi wanakuja, ila sema tatizo lingine linakuja, nafasi za timu zetu hizi kubwa hazitaki kuchukua wachezaji wa nyumbani, wanatafuta sana wachezaji kutoka nje ndio waje watumie, lakini wapo wachezaji wazuri wanaweza kuzisaidia timu za daraja la kwanza hata daraja la pili. Kwa sasa hivi wanaweza
Kuna matunda yoyote ambayo yameshaanza kuonekana?
wapo wachezaji washaanza kutoka toka wanakwenda kucheza daraja la kwanza. Kuna mwingine sasa hivi amekwenda wapi huku Ruvu Shooting, goalkeeper mmoja ameenda. Kwa hiyo na wachezaji wanaotoka toka wapo.
Haya babu, asante. Chifu King Kibadeni Mkuta.
Nashukuru sana.